Na tupo na mwalimu hapa Julio, anafahamika na maarufu kweli kweli, ameichezea Simba na ameifundisha pia. Pole na safari mwalimu.
Nashukuru Mungu.
Mwalimu, matokeo wa Tanzania umeshuhudia. Simba ana kazi ngumu kiwango gani kwa namna ambavyo umewashuhudia opponent kwenye fainali ya kwanza kule Morocco?
Ya, pamoja na kupoteza, hata kama tusingepoteza, hata tungetoka bila bila, bado kazi ngumu, kwa sababu wale nao wanataka kuchukua ubingwa na sisi tunataka kuchukua ubingwa as well. Lakini niseme tumecheza kwao, wametumia makosa ambayo tumeyafanya na wameweza kupata ushindi wa goli 2. Sasa na sisi tunataka kurekebisha hilo ili tuweze kushinda hapa kwetu kama ambavyo ilitokea na wale Al Masry. Walitufunga kwao 2, tukawafunga kwetu kwenye penalty shootout tukapita. Japo sio kitu cha kukiweka sana kwenye kichwa, lakini of course kwa sababu kila mtazamo wa mwana Simba wa Tanzania wote kwamba lazima tuchukue ubingwa kutokana tushapata nafasi kama hii mwaka 93 tukaipoteza Simba, lakini juzi juzi Yanga walipata, nafikiri mwaka jana wamekosa na mwaka huu tunayo tena. Kwa hiyo itakuwa kidogo itatuumiza kama tusipopata, lakini naamini makosa ambayo yamefanyika mwalimu ameyaona, ameyafanyia kazi, basi kuna jambo ambalo litarekebishwa na inshallah tunaweza kupata matokeo.
Ndani ya dakika 14 za kwanza mwalimu, tukaruhusu mabao mawili. Shida uliona wapi?
Ni lack of communication between defenders and midfielders, kwa sababu tumefanya loose marking, mtu akapiga ikatolewa kona ambayo imepigwa ikatuhukumu, kwa sababu napo mtu amecheza free header. Goli la pili imepigwa pasi ambayo mabeki nao walisimama wakwenda, tukafungwa goli kwa sababu wale jamaa wana press kwa nguvu, sio timu ya kitoto, wale watu wazima ujue, na watu ambao wana lenki ya maana kabisa. Kwa hiyo niseme tu kwamba pamoja na kutufunga, lakini kuna jambo ambalo litafanyika.
Una kipi cha kuambia mwalimu, mashabiki wa Simba nini wafanye kwenye hii mechi, kwa sababu bila shaka timu itakuwa inawahitaji katika mechi ya pili?
Ni kutuombea Mwenyezi Mungu tuweze kufanya vizuri katika mchezo huu, kwa sababu timu ya Watanzania na Watanzania tukipata furaha ni wote. Tukumbuke kwamba tunamwakilisha rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametupa ndege yake kwenda bure na kurejea bure. Tumeenda comfortable, tumerudi comfortable, ni jambo la kujivunia. Lakini umeweza kumuona katika hii sakata la kiwanja juzi, Jemedari Shupavu Kassim Majaliwa alienda kiwanjani kuweza kwenda kuangalia kuna nini, ili mradi kuweza kupambana kuhakikisha kwamba fainali tuicheze nyumbani. Na uhakika kama tutapata nafasi ya kucheza fainali kwenye uwanja wa Mkapa, hapa shaka tutapata ubingwa.
Nashukuru sana.
Asante sana.